Yes, another time tunakutana hapa hapa Mbengo TV. Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Na ishu kubwa ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na mwanamuziki Alikiba. Kumekuwa na tetesi ambazo zinasema mwanamuziki Alikiba ameachana na mke wake mpendwa ambaye wamefanikiwa kupata mtoto mmoja. Miezi kadhaa iliyopita tulimshuhudia mwanamuziki Alikiba akifunga ndoa na mke wake kutoka Mombasa. Ndoa yao ilishamili sana na harusi yao ilipamba moto sana, kwani ilivunja rekodi Afrika Mashariki. Ilikuwa ni harusi pekee ambayo ilikuwa imehudhuriwa na kufuatiliwa na watu wengi zaidi, na watu wengi walipendelea kuona ndoa ya mwanamuziki Alikiba ikiendelea kusonga mbele pasipokuwa na migogoro yoyote. Lakini ishu ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana mke wa Alikiba ameondoka nyumbani na kumekuwa na migogoro mikubwa sana, na chanzo mpaka sasa bado hakijajulikana. Hili ndio jambo kubwa sana ambalo limekuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya watu wa karibu na msanii Alikiba wamesema kuwa sababu ambazo zimepelekea mke wa Alikiba kujiondoa katika mahusiano na mwanamuziki Alikiba ni kuhusiana na kubaniwa sana. Inasemekana mwanamuziki Alikiba amekuwa akimbania sana mke wake huyo. Imefikia stage mwanamuziki Alikiba anamzuia kutumia mitandao ya kijamii. Lengo lake yeye anataka mwanamke wake awe ni mwanamke ambaye hahusiani kabisa na mitandao ya kijamii, awe ni mama wa nyumbani. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimkera sana mke wake Alikiba mpaka kupelekea kuondoka na kuvunja mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanamuziki Alikiba pamoja na yeye. Nikukumbushe tu, Alikiba huyu ni mke wake halali ambaye walifanikiwa kufunga ndoa halali ya Kiislamu na Watanzania wote tuliweza kushuhudia. Lakini pia tuliweza kupata maoni kutoka sehemu mbalimbali, lakini mmoja kati ya wadau wakubwa wa mitandao ya kijamii ambaye ni Mwijaku amefunguka na kusema kuwa Alikiba hajaachana na mke wake, lakini kitu ambacho kinaendelea, wana migogoro ambayo katika familia zote huwa inatokea. Mwijaku aliendelea kwa kusema kuwa mwanamuziki Alikiba ni msikivu na ni mnyenyekevu. Jambo la yeye kutofautiana na mke wake bila shaka analiweza na atalifanyia kazi, na hivi karibuni tunaweza tukamshuhudia akiwa amerudiana na mke wake mpendwa. Lakini pia watu wengine wamemshauri mwanamuziki Alikiba aache kumbania sana mke wake, kwani pia na yeye anahitaji kutumia mitandao ya kijamii, anahitaji kuendelea kuwa maarufu, anahitaji kulitumia jina la mwanamuziki Alikiba vizuri. Kama ambavyo tumeshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye wanawake wake wote wamekuwa wakilitumia jina la Diamond Platnumz na wamekuwa wakijipatia umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi. Hivyo basi wadau mbalimbali wamemshauri Alikiba na yeye amwache huru mke wake kutumia mitandao ya kijamii vile ambavyo anataka yeye, pasipo tu kutumia vibaya. Lakini pia watu wengine wanasema Alikiba aendelee kuonesha msimamo huo huo wa kumbania mke wake kutumia mitandao ya kijamii, kwani wanaamini kuwa mitandao ya kijamii inaweza ikawa chanzo cha wao baadaye kukorofishana zaidi ya hapa.